Kuanzia mstari wa 18 hadi pale 22. Warumi 4 mstari wa 18 anasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Huyu ni Ibrahim, baba yetu wa nini? Wa imani. Mazingira ya Ibrahimu yaliwezeshwa na kile alichosikia, ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu kwake, mtakumbuka katika Mwanzo 15, Ibrahimu anaongea na Mungu wakati ule akiitwa ni Abraham. Anaongea naye Mungu anamwambia, mimi ni Mungu mwenyezi na thawabu yako kubwa. Ibrahimu anamwambia, Bwana, utanipa nini ikiwa mimi ninaenda zangu, sina mtoto, sina mrithi, utanipa nini? Na huyu Eliezeri Dameski huyu ndiye anakuja kurithi nyumba yangu. Mungu akamwambia, huyo hata kurithi, nitakupa mtoto, nitakupa uzao mwingi. Katika maono akamtoa nje, akamwambia kwenye hesabu mchanga wa bahari, haiwezekani. Akamwambia, angalia mbinguni, unaziona nyota? Unaziona, hesabu nyota, haiwezekani. Akamwambia, sikiliza, uzao wako utakuwa hivyo ulivyoona huo mchanga kwamba hauhesabiki, na vile ulivyoona kwamba nyota za mbinguni hazihesabiki, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Maandiko yanasema Ibrahimu akamwamini Mungu, naye ikahesabiwa kwake kuwa ni nini? Haki. Hapo ndipo hii habari anayozungumza Paulo ilipoanzia. Kwa hiyo Paulo anamuelezea Ibrahimu, anasema yeye asiyekuwa dhaifu nini? Wa imani, aliangalia hali yake iliyokuwa imekwisha kufa katika umri wa miaka 100 na tumbo lake Sara katika umri wa miaka 90. Lakini kwa kuwa alikuwa na ahadi ya Mungu, maandiko yanasema hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Kile alichosikia, ile ahadi ya Bwana ilimtia nguvu, akasema anaamini ya kwamba Bwana anaweza kufanya kile alichosema, anaweza akatimiza, anaweza akatimiza. Sasa wewe unasema katika eneo hilo uwe na hakika Mungu alifanya nini? Alifanya muujiza. Mungu alifanya muujiza kwa sababu mazingira ya Sara na mumewe yalikuwa sio mazingira ya kupata nini? Mtoto. Ilikuwa sio. Wote tunajua. Asubuhi nikasema kama angetokea hapa mtu wa miaka 100, mzee kikongwe wa miaka 100 akasimama hapa madhabahuni, halafu akaja na mke wake wa miaka 90 wakasimama hapa, halafu wakawapungia mikono, Bwana Yesu asifiwe, amen, tunawapenda, ndiyo tunamtukuza Mungu, tunasubiri ahadi ya Bwana, Mungu atatupa mtoto. Ninaamini tutakuwa na maswali mengi sana katika binadamu wetu, tutakuwa na maswali mengi sana, na wengine wataanza, Unaona, sasa frustration, unaona hamna kitu, kuna kuchanganyikiwa. Sasa wazee so kae tu wamalize vizuri, so kae wamalize vizuri, Wakikaa tu wakamaliza vizuri, Kuna haja gani tena kuanza kwenda? Alafu na wachungaji nao bwana, sasa walimruhusu wa nini? Walimruhusu wa nini? Walimruhusu wa nini kuja kuna nini kusema kuja kutusumbua? Eti. Ni katika mazingira hayo ndiko ambapo huwa imani inafanyaje? Inasimama. Ni katika mazingira magumu. Ni katika mazingira ambayo ukiangalia mbele kwa macho ya nyama haiwezekani, lakini kwa jicho la ndani inawezekana. Katika mazingira ambayo ukiangalia ni magumu, hakuna kinachowezekana, pale ambapo ukiangalia unaona ni giza, ndani panachanua, panakueleza bwana, bado safari ipo na bado inawezekana. Panakueleza. Ndivyo alivyokuwa huyu ndugu yetu, huyu baba yetu wa imani Ibrahimu. Alisikia kwa Bwana na aliamini. Sikiliza, usitupe chini kitu Mungu alichokuambia. Usitupe chini kitu Bwana alichokuambia. Kama una hakika ni kitu ambacho Bwana alisema na wewe, ni nakuchagiza, usikitupe chini. Hata kama kwa jinsi ya kawaida inawezekana ikawa hujui itakuwafanyikaje, atakayetenda sio wewe. Alichokifanya Mungu, ilibidi afanye muujiza katika tumbo la Sara, afanye muujiza katika mwili wa Ibrahimu, kwa sababu tunaposema ya kwamba wengi huwa tunaangalia tu kwamba Sara alikuwa amekoma katika siku zake. Sikiliza, na Ibrahimu mwenyewe alikuwa kama mfu, ndivyo maandiko yanavyonifanyeje, yanavyoniambia. Wote wawili walikuwa kama wafu. Hakuna kati yao aliyekuwa mzima. Ibrahimu alikuwa mfu na Sara alikuwa ni nani? Ni mfu. Lakini kilichotendeka, ilibidi Bwana afanye muujiza katika mwili wa Ibrahimu, afanye muujiza katika tumbo la Sara. Na kusudi lilikuwa ni moja tu, ili Bwana alitimize neno lake. Ili alitimize neno lake. Kama Bwana amesema na wewe, shika. Mazingira yanaweza yakawa sio rafiki. Mazingira yanaweza kuwa na vikwazo. Mazingira yanaweza kuwa ni magumu. Lakini ninakuhakikishia, kama neno ni la Bwana, kama Mungu aishivyo, utaliona jambo lile ni Mungu analitenda katika maisha yako. Kwa sababu anayetenda sio wewe, bali ni yeye aliyeahidi. Ndio maana Ibrahimu aliangalia, akiona ahadi ya Bwana, hakusita kwa kutokuiamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akiamini ya kwamba Bwana anaweza kufanya kile alichokiahidi. Kwa sababu Mungu anasema uongo. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Hujaelewa mengine, ngoja nikupandishe kwenye kiwango kingine. Sikiliza. Caleb na Joshua. Caleb na Yoshua walikuwa na umri, Caleb anasema alikuwa kama miaka 40. Nadhani kwa tu umri sawa na Yoshua. Miaka 40. Wametoka kupeleleza nchi ya Kanaani, wamekuja, wamefika mahala pale kwa Musa. Kile kundi wakagawanyika. Wawili wakamwamini Mungu, 10 wakasema haiwezekani. Hao wakasema Mungu, kwa kuwa wewe ulisema sisi tutakwenda, hatuna shida. Neno likatoka kwa Musa kuendea wale vijana. Akamwambia Bwana, sikiliza, waambie hao hiyo nchi waliokanyaga watafanyaje? Watafika. Na Caleb anaambiwa pale katika mlima ule ulipoona pale nimekupa. Utafika. Akiwa na miaka kama kwenye 40. Wakakaa katika jangwa miaka 40 mingine. Wakakaa, mwisho wa siku wakavuka wakaingia katika nini? Katika nchi ya Kanaani. Walipofika kule, Caleb anamwambia Yoshua, sikiliza mtumishi wa Mungu, tulikuwa wote. Musa mtumishi wa Mungu aliposema ya kwamba hapa Mungu amenipa, na sasa tazama, ni wakati ule nilikuwa na miaka 40, sasa ni miaka 80, lakini nguvu zangu ni sawa sawa na vile nilivyokuwa na miaka 40. Hallelujah. Jesus. Hey, hey, hey. Ni sawa sawa na wakati ule, hakuna kitu kilichopungua. Ni kana kwamba Bwana baada ya kumwahidi akamwambia, sikiliza, hili neno, umri wako ninaufunga toka sasa. Utaenda, hamna kuongezeka, hamna kuzeeka, hamna kwenda wapi.
Jicho la imani.
Yeah.
Unakaa katika kila mwana jinsi Mungu anapenda. Unatazama ukiachilia.